Uende, toka uende, toka uende. Leo ni leo, lazima ziende, lazima ziachilie, lazima ziachilie wewe, lazima ziachilie, lazima ziende. Madhabahu, madhabahu, madhabahu ya umasikini. Kimbia, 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 kimbia uende, kimbia uende, kimbia, piga, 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 piga. Kwa sista yake moto unawaka, ndio hiyo moto unawaka kwa sista yake, moto ndio unawaka kwake. Moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Jacqueline na sister yako, hii wote wawili mnawaka moto, ndio mnashawaka moto, umeshawaka kwenu, moto umeshawaka kwenu, moto unawaka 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 kwenu. Kuna kibali kinashuka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, madhabahu zinaondolewa, majini zinaondolewa, uchawi, pambana, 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 piga, piga kabisa, piga. Leo tuko katika maombi, ondoa hiyo roho kwa maisha yako, kwa maisha yako. Susan, Susan ako wapi? Susan, moto, naomba moto wa Mungu ingia kwako, moto wa Mungu unaingia kwa Susan, moto wa Mungu kwa Susan, moto wa Mungu kwa Susan, moto wa Mungu kwa Susan. Hapo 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 penye uko moto unawaka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, pokea moto, moto ndio hiyo, hiyo roho ya umasikini kwa nyumba yako, naachilia moto, haya moto, hey, moto, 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 moto. Hiyo pepo itoke, hizo madhabahu zinaondolewa, zinaenda, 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 zinaenda kabisa, zinaondoka, zinaachilia maisha yako, zinaachilia maisha yako. Hizo madhabahu za umasikini, ufukara zinaenda, zinaenda, piga, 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 pambana, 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 pambana. Roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini, pambana na hiyo roho, pambana nayo, pambana, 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 piga, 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 piga hiyo roho iondoke, lazima itoke kwa maisha yako. Roho ya umasikini, roho ya umasikini kwa mwingine, kuna mwingine moto wa Mungu lazima ukuguse, lazima ukuguse, hata ufanye nini, lazima utakugusa. Hii ni Injili. Kuna fire hapa, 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 kuna fire hapa. There is fire here. Kuna madhabahu zote za umasikini zitaondoka, zitaondoka, zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa kwa familia ya kina Eunice, familia ya kina Eunice, roho ya umasikini kwa nyumba yenu, kwa familia yenu, ndio hiyo inaondoka, inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Moto wa Mungu uanze kuwalokete, uanze kuwalokete, ukiwafuata, ukiondoa hizo madhabahu, hizo mapepo kwenu sasa hivi, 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 kwenu sasa hivi. Hizo madhabahu zinavunjika, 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 zinavunjika. Vunja, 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 vunja kabisa, vunja roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini kwa familia ya kina Sharon, ya kina Sharon. Sharon moto ndio hiyo. Sharon moto inakuwakia wewe. Sharon moto inakuwakia. Sharon wote wawili, Sharon wako wawili, wako hapa wote wawili, lazima moto uingie kwako. Moto ndio hiyo, unaingia kwako, moto unaingia kwako. Chomeka, chomeka kila madhabahu ya ufukara, umasikini, maroho za Illuminati, roho za Illuminati, roho za Illuminati, roho za Illuminati zinaondoka, roho za majini za kutoka ushago, za kutoka ushago. Sharon wawili, mmoja ndio ule ameanguka, mwingine ndio huyu hapa. Hiyo roho lazima inatoka, inaondoka kwako leo, na kutaja jina tu inaondoka. Roho ya umasikini, pambana, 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 iende, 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 pambana, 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 pambana kabisa. Hiyo roho iachilie wewe mara moja, kila madhabahu maroho ya umasikini. Wengine wamengojea umeoleka ndio wanakurushia roho ya umasikini. Naongelelea Gloria na sister yake, Gloria na sister yako, Gloria na sister yako, Gloria na sister yako, Gloria na sister yako, Gloria na sister yako Esther.
Kwako, zitoke kwenu, ziondoke mara moja. Moto wa Yesu unaingia kwenu, moto wa Yesu unaingia kwenu. Kila madhabahu zinavunjwa, zinavunjwa, zinavunjwa. Toweka, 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 toweka. Piga, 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 piga. Pambana, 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 pambana. Piga hizo roho, ziondoke, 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 ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziende mara moja. Kila maroho na kila madhabahu lazima zikuachilie siku ya leo, hazina mamlaka. Wewe umasikini, wewe umasikini, wewe umasikini, wewe umasikini, kwa familia ya kina Ebi, kwa familia ya kina Ebi, maroho zimefunga baraka za mtu kwa familia hiyo. Majini zimekamata baraka na pesa za mtu, zimekataa kuachilia, na leo moto wa Yesu unaingia kwa Ebi. Pokea moto, receive fire. Pokea moto Ebi, pokea moto Ebi, pokea moto mara moja, pokea moto, pokea moto sasa, pokea moto Ebi, pokea moto, pokea moto, pokea moto Ebi, pokea moto. Lazima kila kitu kifunguliwe, lazima kila kitu kifunguliwe, lazima waachilie wewe, waachilie wewe, waachilie wewe, waachilie wewe, waachilie wewe, waachilie wewe. Hizo roho za umasikini zinaenda, zinakimbia, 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 zinakimbia. Piga, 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 piga zote, piga kabisa, piga mara moja. Lazima zikuachilie, zikuachilie, maroho zikuachilie, uchawi kuachilie, hizo roho zitoka, toka, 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 toka. Meraline, Meraline ako wapi? Meraline, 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 kuna moto ndio hiyo inakumulika, kuna moto unamulika wewe, kuna moto unamulika wewe sasa. Sasa hivi naongea hivi na moto unaingia ndani mwako, naongea tu na moto unaingia ndani mwako. Hizo madhabahu ziondoke, ziondoke sasa hivi, ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziondoke kwako, ziondoke, ziende, lazima zikuachilie, zikuachilie. Piga, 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 piga hiyo roho iende. Unashika pesa usioni, usioni kabisa. Piga hiyo roho iende. Pambana hizo madhabahu zikuachilie sasa hivi, ufunguliwe. Nasikia chela, chela kwa wapi? Chela, moto wa Mungu unaingia ndani mwako sasa hivi. Chela, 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 chela. There is fire. Moto ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo inaingia kwako kwa jina la Yesu. Ndio hiyo moto inaingia kwako, moto inaingia kwako, moto inaingia kwako kabisa. Leo, leo, leo kuna neema imeshuka kwako, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Haya, na kutaja jina na inakimbia, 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 na kutaja jina na zinaenda. Lazima uachiliwe, lazima uachiliwe. Roho ya umasikini kwa manyumba za watu, za viongozi, za viongozi, za viongozi, za wanaume wale wameoa. Roho ya umasikini, kemea, kemea iende, kemea iende, kemea iende, kemea iende, kemea iende, kemea iende, kemea iende. Nyumba ya coordinator, coordinator kwa wapi? Coordinator, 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 coordinator. Naachilia moto, moto wa Yesu ndio hiyo inaingia kwako, inaingia ndani mwako. Ndio hiyo moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, hiyo roho inaondoka, inakimbia kwa coordinator. Chukua mizigo uende, chukua mizigo wewe. Ah, wacha kukaa hapo, chukua mizigo, kimbia uende. Paka niko, chukua mizigo mara moja. Chukua mizigo uende. Coordinator, achilia coordinator. Wewe, achilia coordinator mara moja. Achilia mara moja. Wewe, fungua mara moja. Achilia coordinator. Achilia coordinator. Achilia coordinator. Achilia coordinator. Achilia coordinator. Achilia coordinator. Mara moja, wachilia mara moja. Wachilia mara moja. Wachilia uende. Wachilia uende. Wachilia mara moja uende. Hauna mamlaka. Hauna uwezo. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga. Piga kabisa. Piga, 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 piga.
Piga, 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 piga. Kwa nyumba ya Grace, Grace yako wapi? Nasikia Grace, Grace yako wapi? Wewe umasikini kwa hiyo nyumba. Haupati kazi, kuna kazi inakuja. Ndio hiyo, ndio hiyo, pokea. Ndio hiyo, pokea. Leo nataja jina lako ni hivyo. Nikitaja jina lako ni hivyo. Nikitaja jina lako ni hili 2026. Si 2025, 2026. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia kabisa. Hiyo roho, achilie mara moja. Achilie mara moja. Watu lazima mwaka huu mtabarikiwa. Lazima mtabarikiwa. Lazima mtabarikiwa. Lazima mtainuliwa. Lazima mtaona mkono wa Bwana. Piga, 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 piga. Piga hiyo roho. Pambana na hizo madhabahu. Madhabahu za kwenu. Madhabahu za kwenu. Ziondoke, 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 ziondoke. Holy Ghost. Haina mikono yako juu. Dada mwenye ako na green, leo acha niachilie neema ya kazi juu yako. Uko na green mrefu, mweupe, uko na nywele. Ndio hiyo. Pokea. Kazi yako ndio hiyo. Pokea kazi. Kazi yako ndio hiyo. Ndio hiyo kazi. Leo pokea kazi. Kazi naona inakuja mbele yako. Kuna mwingine tunataka kupandisha cheo. Yaani utaenda kazi pole pole. Yaani itakuwa kama kimchezo tu. Unaenda kazini unainuliwa. Na uko hapa. Nataka leo kukuinua. Watu wanakuona mnyonge lakini watakuona umebarikiwa. Father, I speak healing in the body, in the spirit, in the mighty name of Jesus. Nataka kupandisha cheo nani? Wacha leo tupandishe. Naitwa nani? Jina lake shetani anajaribu kupoteza. Shetani ashinde. Meti. Tunapandisha Meti cheo. Meti, wacha tukupandisha cheo. Pokea cheo. Cheo ndio hiyo. Pokea cheo sasa kwa jina la Yesu. Panda cheo. Semeni apande cheo. Pokea cheo wewe, pokea cheo. Cheo kazini ndio hiyo. Pokea. Pokea. Pokea cheo kazini. Wewe ndio hiyo. Ndio hiyo. Cheo ndio hiyo. Pokea cheo kazini. Kwa jina la Yesu. Pokea cheo kazini. Pokea cheo, vyeo kazini. Nani anataka cheo kazini? Unafika kazini utashtukia mambo imebadilika. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Wale wanataka cheo kazini. Yaani unataka tu kienda hivi usikie imeboom mara moja. Inua mkono juu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Kuna dada, huyu dada anacheka. Umefanya vizuri, umecheka tu na mambo yako yakaonekana. Ona Mungu ni mwema. Yaani umecheka tu na kitu ikaonekana. Wacha tukusaidie. Mungu anasema tukuombee roho ya ukame. Sawa? Nasikia tu roho ya kweli. Ni kweli ama? Ni kweli. Amecheka. Si ucheke kidogo, hebu cheka. Si ucheke tu. Wacha kujifanya bwana. Shetani ashinde. Cheka uongeze siku zako duniani. Sema amen. Na leo nimeona Silas, ama nilikuwa naona vitu zako. Nasema imagine mimi nikitaja mtu mpaka akuje. Si tulimtaja hapa. Na nakumbuka. Silas nilikutaja na nikakuita. Nilikuita tu nikasema utakuja leo. Leo tarehe ngapi? Sema amen. Silas karibu. Umekuja ama utarudi tena? Umekuja nyumbani ama utarudi tena nje? Sema amen. Acha tuombe udada. Baba, namtakasa kwa jina la Yesu, muondolee roho ya ukame katika maisha yake, navunja mapepo na madhabahu ya kutoka kwao. Vitu za kwenu ndio zinakufanyanga tu hivyo, lakini Mungu anaenda kukuinua. Baba, mtakase, mpe neema, mpe baraka, mpe kazi ya kudumu, umpe pesa mkononi. Baba amerudi kwa kanisa, Baba muendelee roho ya umaskini na ufukara na ukame katika maisha yake. Baba, mfungue, umuinue, umpe vitu mpaka shangae, mpe baraka mpaka shangae. Baba, nataka mwaka huu aanze kuona mkono wako, ashike pesa. Baba, nitasema ni asante. I enjoy maisha Baba, nitashukuru. Hata nyumba anaishi aende nyumba mzuri. Asante kwa kutenda, asante kwa baraka, asante kwa kila kitu, asante kwa neema hii, asante Mungu wa Israeli. Kwako na kwa Yesu naomba nikiamini.
So umepokea hiyo roho, Mungu atakuinua. Inua mikono yako juu tuombe. Asante Mungu Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ile kazi umefanya, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba kwa deliverance zile umetembea na watu. Asante kwa sababu unaweza. Waguse Bwana, watawale, wafunike kwa damu yako. Misukumo na ikemea ishindwe. Maroho ya kuandama ishindwe. Vifungo za kuandama zishindwe. Baba, ukafungulie baraka zaidi. Watetee kuanzia siku ya leo. Wape mali katika maisha yao. Tumeondoa roho ya umaskini na imeenda. Asante kwa yale umetenda. Na asante kwa kibali chako. Asante kwa uwezo. Asante kwa neema. Asante kwa kila kitu. Asante kwa yale umetenda. Inua mikono yako juu kabisa, ombea lolote unalohitaji. Kama ni wewe Bwana, naomba uje. Kama ni wewe Bwana, naomba uje. Kama ni wewe Bwana, naomba uje. Kama ni wewe Yesu, naomba uje. Kwa maisha yangu Baba, naomba uje. Kwa kibali chako Baba, ninaomba uje. Kwa maisha yangu ninaomba utembee. Kama ni wewe Bwana, naomba uje utembee. Yale umetenda, naomba uje utembee. Omba lolote, omba lolote ambalo unahitaji, omba lolote, omba jambo lolote. Kama ni wewe Bwana, naomba uje utembee. Tunaomba usitoke nje. Please. Naomba kwa jina la Yesu usitoke nje. Tafadhali. Mungu atakubariki. Heshima ni nzuri. Usitoke nje. Unaweza beba roho zingine na zikuandame bure. Nastahili wewe Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili Bwana wa mabwana. Baba unastahili wewe Yesu, haleluya. Umetutoa mbali Yesu. Ai Baba unastahili kuabudiwa. Yote umetenda Baba, unatosha. Haleluya. Bwana wa mabwana, Baba.
Baba. Asha, tengenezea watu viti. Usonge mbele. Yote umetenda Baba, haleluya. Bwana wa mabwana, Baba, haleluya. Yote umetenda Baba, unastahili wewe Yesu, stahili kuabudiwa. Bwana wa mabwana, Linganisha maiti. Wewe Yesu,
Huko tatu.
haleluya.
Hii iende huko zikuwe tatu. Hapa
Bwana wa mabwana,
iende huko zikuwe tatu.
Baba. Imba, imba, imba. Pokea Roho Mtakatifu kupitia huu wimbo. Yote umetenda Baba, haleluya. Bwana wa mabwana, Baba, Yesu, haleluya. Bwana wa mabwana, Baba, haleluya. Yote umetenda Baba, haleluya. Bwana wa mabwana, Baba, haleluya. Bwana wa mabwana, Baba, haleluya. Yote umetenda Baba, yote umetenda Yesu, haleluya. Yote Naomba kila mmoja aketi, abaki tu usher mmoja mwenye atasimama. Nina jambo nataka kukuelezea. Naomba watu wote wakae, abaki usher mmoja mita peke yake ndio atabaki kama amesimama, maana amevaa mshipi. Kama hujavaa mshipi kaa. Atabaki usher mmoja mwenye amevaa mshipi na ni mita. Wenye hawana mshipi kaa tu. Tunashukuru leo hujavaa mshipi, lakini siku nyingine utavaa. Sema amen. Inamisha uso wako chini. Sala ya Bwana mara tatu. Sala ya Bwana mara tatu tafadhali. Sala ya Bwana mara tatu. Naomba mtu asitembee tembee, kama ni watoto wakae chini, hata kama ni chini tu. Joshua Odera, naomba ukae chini. Yote Odera. Kama uko na maji patia Odera alete hapo kwa madhabahu ya kuombea. If you have any bottle of water, give it to Odera. Odero. Odera.
Maliza sala ya Bwana mara tatu. Tayarisha sadaka zako. Kama unahitaji bahasha, naomba utaniona nikupatie bahasha. Alafu kuna kikundi, sijajua ni kikundi, lakini ni kama kikundi fulani cha group ya mama director na mama Precious, Asha Precious. So tafadhali naomba tutawapatia nafasi leo watuelezee jambo, alafu naomba tukimaliza ibada, naomba tutakuwa na meeting kidogo, Kama unajua we ni mwana komiti, usiende, ubaki nyuma. Alafu pia jambo lingine ni kwamba naomba watu mjitolee, tununue viti na hizi vyombo ambazo zinahitajika, vyombo za kufanya ibada za nje, tuseme kama ibada za crusade, kwa sababu tunataka kufanya ma crusade. Crusade ziko kule zinatungojea. Tungekuwa tushaanza, lakini sasa lazima tuwe na vyombo zetu mzuri, kwa sababu hatuwezi kwenda na hizi vyombo, kwa sababu hizi, naomba kama unaongea unyamaze tafadhali, usikize. Nitarudia kwa sababu watu walikuwa wanaongea. Nasema hivi, utatayarisha sadaka zako, then ukiwa na bahasha ama unahitaji bahasha utakuja unione. Then jambo lingine ni kwamba pia kutakuwa na nahitaji, kwa sababu naona mzee wetu chairman alikuwa ametoka kidogo, amepigiwa simu, lakini anarudi. Alikuwa ameitisha akasema watu wote wabaki nyuma. So kama unajua wewe ni committee, najua kuna wale ambao wanataka kutoroka. Wewe unadanganya na leo umetumikia meza ya Bwana. Wewe unajua meza ya Bwana ni nini? Nataka kudanganya na umetumikia Holy Communion. Shetani ashinde. Tafadhali nakuomba kama wewe ni committee usiende, ubaki nyuma. Hata wengine hapa wako na shughuli nyingi. Mtu kama mimi nafaa nipigiwe simu niongee na mtu 3 hours. Leo leo. Nikae tu tuongee na mtu 3 hours. Kuna hata wengine hawakulala, lakini tuko kwa ibada. Wewe umelala vizuri, tafadhali kama umeambiwa kaa kwa meeting, wacha kuweka excuse. Usijiwekee uongo. Shetani ashinde. Wacha kujiwekea uongo. Mungu hapendi uongo. Jambo lingine pia ni kwamba kutakuwa na tutafanya crusade, lakini tutaweka crusade zetu, tutaona mahali tutaziweka ili tuone chenye Mungu atatenda. Sema amen. Maana nimesikia watu wengi wanasema, "Apostle, si hatujaona ukifanya crusade hata moja. Kwani huwa unafanya ibada zako aje?" Mimi tangu kuanza kanisa miaka 5 years sasa, sijaifanya crusade hata moja. But God willing, mwaka huu tutafanya crusade kama nne tano hivi. Tumpigie Yesu makofi. Lakini crusade ina gharama. Kila mshirika lazima atajitolea na shilingi 3,000. Mwingine anauliza ni za nini, nakusikia. Nakusikia. Seme sikusikii, nakusikia mpaka kitu unasema. Ni za nini? Mwingine ameshauliza, zitakuwa za, ni mambo mengi tu, wewe mwenyewe utaona siku hiyo. Hatutakuwa peke yetu, tutaalika mgeni akuje hapo. Kuna mwimbaji atakuja, waimbaji tofauti wataingia pale kwenye ile crusade. Haitakuwa crusade kama hii ya napita mtu anafanya na watu watatu, shetani ashinde. God is time is.
Nilikwambia mimi siwezi enda kwa kiwanja mpaka Mungu aninene. Na Mungu akinena, jua wakati na saa imewadia. Unajua hivyo kweli? Wacha kujisukuma. Unaweza kukaa hapo mpaka ushangae. So tutakuwa na wageni ambao watakuja hapo. Tutakuwa pia na waimbaji. Waimbaji. Ndio maana nilikuwa nasema tufanye bidii sana. Kanisa hili sidhani kama tunaweza kutoshea hapa. Shetani ashinde. Mungu atusaidie na Mungu asaidie wanainjili. Wanainjili hoi. Wanainjili fire. Tupate mahali ili tuweke ibada yetu, kwa sababu hata choo hatuna. Hata kuna siku moja sasa, kama leo ukiumwa na tumbo sijui utafanya nini. Na hurumianga wanainjili sasa. Maana unaweza enda pale ukute kanisa hili la hapa mtu ako ndani, ule ako ndani, na ni kanisa ile na ni chuo ni moja. So utafanya aje mpaka saa ngapi? Ukikaa pale utakuta kama ni mzee ama mama, mambo imeharibika. Shetani ashinde. Na si kupenda kwake, kwa sababu inafaa kukuwe na choo zetu na bafu zetu. So najua kwamba Mungu anaenda kutenda. Then jambo lingine pia ni kwamba wale wanaingia wageni tuwakaribishe kabisa vizuri. Nashukuru kwa sababu kitu nimeona kitu inaitwa maturity. Sema maturity. Nimeona maturity ndani ya watu hapa sasa. Kuna kitu I have been observing pole pole. Kuna kitu nimeona. Na nashukuru sana. Ile mahubiri na hubiri hapa yanaguza watu wengi. Na watu wengi wanabarikiwa na wanafunguliwa. Sema amen. Sasa kulikuwa hapa na mama. Ule mama wa Kawangware. Mimi nataka kuambia kitu moja kama mwananchi, na si kwa ubaya, kwa uzuri. Niliona kuna dada alikuja hapa nikamuombea, hata huyu dada akarudishwa kazi akafunguliwa. Mimi maombi yangu venye mnajua huwa haiendi bure. Mpaka utatoka kwangu kama umeona mkono wa Mungu. Sasa nikamwombea. Lakini tarehe 31st nilikuwa naangalia pole pole sikumuona. But nikaona wengine. Sema amen. So nilipomuuliza mbona leo amekuja kwa kanisa, nikaongea naye hapo, ameenda kazi, akiwa tu hapa akapigiwa simu. Na akaniambia, Apostle, nimepata wateja, wacha niende niangalie wateja ili nione kitu watanipatia. So nikamuuliza hivi, wewe au kufuata maneno? Akaniambia yeye ni mtu amemachua. Amen. Amen. Nadhani wengine wamenielewa. Kama hujanielewa, nikamuuliza kwani kumekuwa aje? Akasema yeye ni machua. Nikamuuliza umeongeleshwa? Akasema ndio, lakini mimi niko matured, mimi ni mtu mzima. Maisha ni yake. Amen. Nimefurahia sana. Tupige Yesu makofi makubwa. Unajua kukua matured it is not easy. Si watu wote ambao wanaweza ongea na wakanyamaza. Kuna wengine mkianza kujibishana na wao, atapata kisu na atachukua kisu atakudunga. Mimi nakaanga na kisu hapa. Kisu ndio hii hapa. Kisu inakuanga ya nini? Hii ni ya kukata nini? Si ya kukata watu. Si usiende kueleza huko nje useme Apostle huwa anadunga watu visu. Mimi sidungangi watu visu. Shetani ashinde. Hii ni ya keki. Kama ile keki tulikata kwa anniversary ya 5 years. We celebrate last year mwezi wa December. Alafu pia nashukuru pia wanainjili kwa ile fasting wamefast.
Tuwapigie makofi makubwa kabisa, kwa sababu niliona watu walikuja hapa Monday, nikamuuliza mbona umeingia kwa ibada? Akaniambia Apostle, najaribu tu kukaa kwa nyumba, lakini kitu inaniambia enda tu kanisa. Nikafungua tukaingia hapa tukaomba. Tulipomaliza kuomba, nikawauliza wengine mmefunga? Mwingine akaniambia Apostle, nimefunga mimi niko sawa. Nashukuru sana. So from tomorrow we shall be resuming another one week of fasting. But hii iko tofauti na last. Hii tuta fast from saa 1 mpaka saa 9. Fungua kula chakula yako. Tena kesho saa 1 mpaka saa 9 fungua kula mpaka Saturday. Hata wale mtakuja hapa, although jana hakukuwa na watu wengi hapa. Nasikia watu wengi walichoka, lakini hawa vijana walifanya kazi nzuri. Sema amen. Alafu sasa jambo lingine pia ni kwamba tukishafungua ile fasting hii tunaenda na tunaombea nini? Mwingine anasikia anauliza, tunaombea still, tunaombea kanisa. Tunaenda wiki 3, tumeenda wiki moja, so imebaki wiki 2. Sasa ile ingine itakuwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Usikunywe chai, kuja kunywa saa 7. Na unaombea church. Then tutafungua on Saturday saa 7. Na hii tutaanza kesho asubuhi saa 1, usikule kitu. Utakuja kukula saa 9 chakula, ufungue. Na hiyo ni venye naona watu wengi kwa hii kanisa they can afford it. Si ni kweli? Mnaweza mamwezi. Wale watanisaidia inua mkono juu. Wengine wote haina shida. So tutafunga wale wameinua mikono. Asubuhi saa 1 hadi saa ngapi? Saa 9. And God will bless you. Aya, jambo lingine pia ni kwamba katika hiyo fasting tutasoma sana sana kitabu kinaitwa Mathayo 17:21. Alafu kuna kitabu kinaitwa Isaiah 54. Tutasoma Isaiah 54. Fungua nami katika Isaiah 54. Nataka nisome hapo tujue inasema nini. Isaiah ama Isaya. Kwa Kiswahili ni Isaya kama sijakosea. Kwa Kizungu ni Isaiah. Iko katika page 735 katika New Testament Bible Society of Kenya kama hii hapa. Umepata? Tutaombea kanisa tukitumikia maandiko ya Isaya 54 inasema hivi, nitasoma. Nasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Namba 2 nasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Namba 4, usiogope, maana utatayarika, wala usifadhaike, maana utaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako haya utayakumbuka tena. Alafu namba 5 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi. Hilo ni andiko la kanisa. Sema amen. Maana kanisa Kanisa katika ulimwengu wa kiroho linafananishwa na mama ama mwanamke. Sana sana katika ndoto ukimwona mwanamke ni kanisa. Mwanamke katika ulimwengu wa kiroho anawakilishwa kanisa. Alafu mwanaume anawakilisha mwili wa Kristo. So hizi vitu mbili zisije zikakuchanganya. Maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kulikuwa na mwanamke alikuwa amezaa mtoto kijana. Mwanamke ni kanisa. Naye joka wa zamani akaanza kumkimbiza, anataka kumla nini? Kula yule mtoto. Lakini Mungu akanyakua ule mtoto na kuhifadhi ule mama mahali kwa miaka 1000. Sema amen. Ni kanisa. Ni kanisa la Kristo. Ukimwona mwanamke katika ndoto anawakilisha kanisa. So wakati tunaombea kanisa, tutaombea hili kanisa kwa kitabu cha Isaya 54. Maana kanisa halina baba, baba ni Mungu, baba ni Yesu na baba ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Alafu jambo lingine pia ambalo tutafanya ni kwamba tutasoma pia kitabu cha Mathayo 17, fungua nami. Toto, toto. Hey. Toto. Unaenda kaa. Unaenda nyumbani. Hey. Haya, fungua nami katika kitabu cha Mathayo 17. Nataka tusome kuanzia 14. Nasema hivi. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Makanisa mengi hapa nchini Kenya yana kifafa. Na kifafa ambacho wameweka kwa makanisa ni hiki. Kanisa inapoenda inaenda kuinuka, wanarushia mchungaji roho ya usherati, shetani ashinde. Ni roho ya kifafa hiyo. Mwishowe mchungaji anaanguka, kanisa linaanguka. Linabaki kioski, shetani ashinde. So inasema hivi. Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni. Motoni ni katika majaribio. Huyu ni mtu, ni kanisa, anaanguka katika majaribio kila wakati, na mara nyingine majini. Wakati mwingine unaanguka katika maneno. Kanisa sana sana ukichunguza maneno na majaribio, majini. Kanisa linaanguka katika maji, katika maneno, watu wa dunia wanaipiga vita, shetani ashinde. Alafu inasema hivi, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Hata kanisa likiombewa na watu ambao wako ndani, sometimes haiwezi kusimama. Mwenye anaweza simamisha kanisa ni Yesu. Sikiza. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitashughuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Sikiza tena. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Alafu 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sema amen. Wale wako hapa, tumikia hii fasting katika kuinuliwa. Wale wako hapa, hii kutoka saa 1 mpaka saa 9. Kama huna kazi, wakati unaombea kanisa unamwambia Bwana, fungua kanisa, fungua njia. Na wewe pia unatamka unasema, kanisa inapoenda kufunguliwa hivyo, tukianza crusade, Baba na wewe pia unifungulie njia. Maandiko inasema kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mapepo hazitaenda mpaka siku utakapoacha kukula chakula. Kuna mapepo hazitaenda mpaka siku utakapoacha Kukaa na watu wengi. Kuna mapepo hazitaenda mpaka siku utakapoachilia yale mambo huwa unafanya kisiri, ndio mapepo zikuachilie. Sema amen. Pia ya mwisho ni hii, utasoma hii ya mwisho inasema hivi, Zaburi 35. Zaburi iko katika page ngapi? Zaburi iko katika page, kitabu cha Zaburi, Zaburi, kitabu cha Zaburi 35. Zaburi iko katika pages 689 kuanzia 600. Inasema nini Zaburi? Utafunga na pia na hii mstari inasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Unaona? Utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Alafu kiini cha hii maandiko ni nini? Angalia namba 15 inasema hivi. Zaburi 35:15 inasema, lakini nikijikwaa hufurahi na kukusanyana, walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua. Wanani no, turudi nyuma katika 13 inasema, bali mimi nilipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nikajitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Maombi ni majibu ya yale ambayo unataka kuombea, si maombi. Unaweza kuwa unaombea gari na baada ya miaka 2 ukanunua gari. Wengine hata mna fasting, you don't fast for cars au fast yangi hata shamba. Fast siku moja uambie Mungu na fastia shamba. Fast siku moja umwambie Bwana na fastia gari. Fast siku moja uambie Mungu na fastia afya. Lakini kwa sasa hivi tunafastia kanisa. Sema amen. So utasoma hizo vitabu vitatu, utaomba nazo usiku wa leo, kujitayarisha kwa maombi ya siku ya kesho ya kuombea kila mmoja. Sema amen. Alafu nilikuwa na maono ikiwa niliwaelezea hapa katika mkesha, wale walikuwa hapa katika mkesha, mlisikia kitu niliwaambia kuhusiana na maono ya kwamba tuombee General Secretary, tuombee Secretary, tuombee Treasury, tuombee Mama Chairman na tuombee pia Damaris. Damaris mmoja wa Uthiru. Damaris wa Uthiru apate maombi. Wale wana tuliongea naye lakini hatukuelewana. Naomba kama uko karibu na yeye utampigia simu muelezee haya maono. Niko naye. Nitaeleza hii maono ili watu tumuombee. Niliona kama amekaa mahali na ilikuwa kwa kiti. Sasa akajaribu kusimama, nikaona hawezi kusimama, nikaona amekwama kabisa chini. Nikauliza shida ni nini? Nilipomwangalia nikakuta ni mguu yake ina shida, lakini ilikuwa katika hii maono ikiwa inaonekana ni mguu mmoja. Shetani ya shida ilionekana ni mguu mmoja. So nikamuuliza shida ni nini, akaniambia hajaelewa kwa sababu hii shida imekuwa kwake muda mrefu. Na ikawa inaonekana katika ile maono hiyo mguu imefika mahali hata imeleta shida kabisa, hata angeweza kutembea. Niliwaambia hii ni 2026. Tukiwa na maono mimi nitasema tu na tuombee huyo mtu. Hatuwezi kuficha kama 2025 shetani ashinde. Sometimes unaweza ficha vitu zingine ziletee mtu shida. So nikawa naona kama tunajaribu watu wa kanisa, tumeenda kule tunamuombea, tunaomba kweli kweli, tunaomba, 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 tunaomba. Nikaona kama anaanza kutembea pole pole, na nikaona hiyo mguu katika ile maono ikasemekana Akiendelea kuombewa vizuri itapona. Sema amen. So tutamuombea. Katika hii kufunga na kuomba pia kumbuka yeye amekuwa na challenges nyingi. Mimi ndio najuanga washirika venye wanapitia. Mimi ninajua. Kuna wengine mimi nawajua vizuri, huwa tunaongea na wao kwa simu, wananipigia simu. Hata ukipata matatizo mtu ananipigia simu. Lakini kama wewe uko na shida ya ndoa usiniambie. Amen. Amen. Shida ya ndoa wewe tatua mwenyewe. Please. Kwa nini sitaki shida ya ndoa? Kwa sababu sasa nitajua natoa mapepo, nafanyia watu deliverance, na nena watu, na nafunga ama na wewe ukiwa na shida ya ndoa kuja uonane na wazee wa kanisa. Onana na mtu kama general na chairman. Nimechagua hao wawili. Ni wazee sana hao. Kuja uonane na wao. Na kama unataka mambo mengi kabisa, tafuta mtu mwenye kwa plot yenu ama mtu mwenye ako katika familia mwenye ameishi kwa ndoa muda mrefu. Umuulize jinsi wanavyoishi, atakuelezea na utaishi vizuri. Sema amen. Wale wanalala amen. Wale wanalala amen. So mambo ya ndoa usiniletee mimi. Wewe kaa tu na hiyo na tuombe Mungu. Mimi sasa nitakuombea mara kazi, mara umeniletea hii, mara hii. Sasa hata kichwa chenyewe kimoja. Sasa angalia nikuombee ndoa. Sasa mara mmepigana, mara nimekaa na wewe hapa chini mmepigana, mara at the same time unaniambia huna kazi, mara kidogo kidogo apostle nilipoteza pesa, pesa zikai. Sasa utajua unaombea nini? Shetani ashinde. Wacha tuombee basi. Basi wacha tu hii ndoa tutoe basi. Na tuombee kazi na mambo za watu. Sema amen. Sema amen. Sometimes ombea ndoa yako kwa sababu misukumo inakuanga mingi. Ombea ndoa yako. Na uwe na moyo kwa sababu maadui ni wengi tu. Hata mimi wanaombea ndoa yangu. Na uiombea kila wakati. Maana mimi mwenyewe ninajua vizuri kabisa nina vita. Sina mtu mmoja, watu wengi. Hata kuna mwingine anaweza amka siku moja aseme nilisikia apostle waliachana, shetani ashinde. Yaani kukuharibia tu jina, yani kwa sababu anaona kitu fulani iko ndani mwako kama kidogo una ngarangara. Sasa anatoa shetani ashinde. But wewe nataka usikilize vizuri. Wewe kama huna ndoa ama ulitoka kwa ndoa, sikupenda kwako utoke kwa ndoa. Na sikupenda kwako ukose kuoa. Sometimes ni misukumo ya watu. Alafu wakati mwingine kama wewe ulikuwa kwa ndoa ukatoka na ukaona mwingine anapitia matatizo, muadvise vizuri asitoke kwa ndoa. Amen. Muadvise akae kwa ndoa. Na kama unafanyia watu mazuri, mabaya hayawezi kukuja kwako. Mimi nakwambia ukweli. Mbona mimi hakujagi kwangu? Ni mambo mangapi watu wananiombea mabaya? Ni wangapi? Hata asubuhi tunakujanga hapa saa 9. Wengine wako hapo wanakemea hili kanisa. Leo wameikemea. Leo unaona venye imejaa. Angalia kwao. Kitu unajaribu kuua kita inuka. Shetani ashinde. Hata wewe wale wanakufanyia mabaya utainuka kwa jina la Yesu. Leo natamka, natabiri utainuka kwa jina la Yesu. Utainuka kwa jina la Yesu. Nasema utainuka kwa jina la Yesu. Unaona? Tukakuja hapa saa 9 bwana. Mtu ako tu kwetu anasikia hiyo kanisa na ikanyaga na ibomoa na ivunja na iya. Nikaambia wengine kusikieni hiyo maombi. Sasa maombi gani? Shetani ashinde. Huyo apostle tunampomoa, tunamsukuma, mnanisukuma wapi? Shetani ashinde. Mimi huyu hapa. Mimi naombe wangu wa mambo mengi, hata ukijaribu kuomba haiwezi kutendeka chochote. Shetani ashinde. Naombe wangu wa mambo, wacha naombe wangu wa vitu. Lakini yote ikija nafanya nenda. Moja tu inaondoka. Naona ikikuja Amen. Shetani ashindwe. Naombewa mambo mengi, hata mpaka mwingine akashangaa hapo. Hata sitataja. Niliombewa. Nakemea yeye, nabomoa yeye, navunja yeye. Sasa ananivunja, ni sawa, ananivunja. Tukatai. Lakini mimi sijamvunja hata siku moja. Sasa nani atavunjika? Shetani ashindwe. Unaona? So usifanyie mtu mabaya mwenye hana shida na wewe. Mimi naombe wangu wa mabaya, hata mtu akiniambia ataniroga namwambia enda uroge saa hii. Sababu najua mimi sirogeki, shetani ashindwe. Ah, hawezi kuniroga. Mganga yeyote dunia hii hawezi kuniroga. Hata awe kutoka Nigeria hawezi roga mimi. Shetani ashindwe. Nikikushika mkono hata huyo mganga atakimbia kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna dada alikuwa hapa, mganga alikuwa ndani yake. Nimemfanya nini? Mganga akaamka asubuhi akakuta wateja wote hakuna. Mganga akasema, ambieni huyo mtumishi arudishe wateja wako, sina mabaya na yeye. Nikamwambia sawa, mimi sina shida nawe, lakini usiguse laini yangu, utafilisika. Sema amen. Ambia mwenzako, wakugusa laini yako watafilisika. Tunaombe wangu wa mabaya, tunakemewa. Hata kuna wengine wanafunga kwa ajili ya huduma hii ianguke, lakini Mungu anafanya nini? Sisi hatuwafungii mabaya, sisi tunafunga mazuri. Ndio maana unaona mazuri yatatupata kila wakati. Usifanyie mtu mabaya, simama na Mungu mpaka mwisho, na utaona kitu Mungu atafanya. Sema amen. Simama kwa miguu yako, inua sadaka yako juu, niombee upate kutoa, ili tunataka kufunga mkutano. Wale wanaenda nje, naomba ukae ndani ya kanisa. Nataka kutoa sadaka. Chukua sadaka zako, simama nazo, inua juu, niombee. Mungu atende ishara na miujiza kwako. Aombea chochote unahitaji katika sadaka zako. Ombea lolote unahitaji katika sadaka. Ombea sadaka zako. Nastahili wewe Yesu, nastahili kuabudiwa, nastahili. Wale wako nje, kujeni ndani tutoe sadaka, tunataka kufunga ibada. Tafadhali. Aombea sadaka zako. Kama unahitaji bahasha utaniona. Nikupatie bahasha. Ziko tu hapo. Ziombee kabisa. Inua juu niombe. Asante Mungu Baba, Mfalme wa mbingu na nchi. Baba, anapotoa sadaka zao Baba, wainua, wabariki. Wenye wana kazi wapate kazi. Roho ya umasikini shinde. Baba, wape kibali, wape neema na nitashukuru ni kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Haya, weza toa sadaka zako kila mmoja. Toa sadaka zako kila mmoja. Usiende na sadaka kwa nyumba. Leo ni siku ya meza ya Bwana, usidanganye, usidanganyange watu ndio baraka zako zifunguliwe. Ukidanganya baraka zako zitadelay. Na kama unahitaji bahasha unione. Toa tu sadaka zako. Usirudi na sadaka kwa nyumba. Toa sadaka zako ubarikiwe.